Kimeendelea kutanda katika eneo la Nyakach kwenye mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu. Watu wanne wameripotiwa kufariki kufuatia mapigano yaliyozuka siku ya Ijumaa. Wengi wakazi wa Nyakach wameanza kutoroka makwao kwa hofu ya kushambuliwa zaidi. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Ni athari za mapigano ambayo yameingia siku yake ya tatu katika eneo la Nyakach, nyumba zikichomwa, mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa na hata watu kupoteza maisha. Wengi wameshuhudiwa wakihama makwao kwa hofu ya kushambuliwa. Ni uhasama unaoendelea kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho baina ya jamii mbili.
I was shocked that our people were still killed in the presence of the police after they had been forewarned more than 3 hours before the incident.
Officers have been deployed across the border, all the way from Holo, Ngege, Cherwa, Kiboga, and all those areas surrounding across the border.
Chanzo kikuu cha mzozo huu kinaaminika kutokana na kufariki kwa mwanamume mmoja aliyepewa kichapo baada ya kulivamia boma moja katika eneo la Nyakach kwa lengo la kutekeleza wizi. Siku chache baadaye, mtu mwingine aliuawa katika eneo hilo la Nyakach. Hapo jana wenyeji wa Sondu waliifunga barabara inayotoka Sondu kuelekea Kisumu na kutatiza pakubwa shughuli ya uchukuzi, huku polisi wakijitahidi kudhibiti hali. Shirika la Msalaba Mwekundu limekita kambi kutoa huduma ya kwanza kwa waathiriwa wa mzozo huu na vilevile kuwapa makazi waliopoteza makazi yao.
Wenye wanafanya hiyo unashika, mwenye kuiba ng'ombe unashika.
Viongozi mbalimbali wamekashifu mapigano haya na kuipa serikali makataa ya masaa 24 kukomesha mapigano hayo. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.